Mambo unasemaje?
Mambo fresh kabisa.
Unaonaje show?
Ah, show kali, watu wameruka sana.
Ya ngapi show yako unaifanya leo?
Hizi show nyingi sana brother, kuhesabia hata siwezi. Ndio.
Vipi vibe ukiwa kwenye show?
Vibe kali, yenyewe si mmeona pale. Vibe nyama sana.
Unaelezaje mziki wako tangu umeuanza hadi kufikia hivi sasa?
Mziki wangu mimi nilianza kawaida tu, msanii wa mtaani kawaida, mkoani huko Tanga. Nikapata nafasi ya kuja mjini, nimepata management ya Singeli Movement, kwa manager ya basi huko mjini ya Kibwana, watu kibao wananisupport. Kwa sasa hivi kama hivi unavyoona, na mimi napiga show, nafanya show, naonekana mitandaoni.
Okay, kumbe upo kwenye manage ya timu
Ndio inaitwa Singeli Movement yupo.
Singeli Movement. Na wasanii wangapi wa Singeli?
Singeli Movement na watu wengi, na wasanii wanafanya show Ulaya, wengine wanakwambia wamesafiri. Na mimi K Zungu ndo kama msanii wao mpya.
Ni kwa nini wewe ukawa una jina zaidi ya wezekana zaidi ya wenzio?
Ah, muda ni Mungu tu. Yaani Mungu ka bless basi.
Ni Mungu amebless.
Ndio maana Mungu akanikutanisha mimi na wewe. Yeah.
Na unajionaje wewe mwenyewe baada ya miaka kadhaa mbele miwili?
Yeah, mimi najiona mbali, natamani kuwa kama Diamond wa Singeli yani.
Diamond wa Singeli.
Hiyo ndio kaka.
Kuna clip zako zimeenda viral sana ya ile kuna wakati. Wakati ukoje?
Wakati upo, wakati wa shida, wakati wa raha, wakati wa Nyerere, wakati wa Mwinyi, wakati wa Magufuli, wakati wa Mkapa, yani wakati upo kila sehemu.
Na ile ngoma imeshaandikwa au bado haijachorwa?
Ngoma tayari inaishaisha, na ninavyokuambia kuna kuja EP.
Kwa nini EP? Kabla hujaiachia ile ngoma ya wakati, maana hata ushajiandaa vya kutosha kusubiria ngoma ya ujio wa ngoma ya wakati.
Ngoma zilizo trend nyingi, kuna wakati, kuna akili. Na maana nataka nisitoe ngoma nyingi sana, maana ngoma zimefanywa na producer wakali. Wote wa producer A-list wanafanya nyimbo za wasanii unawajua wewe. Na ngoma zikitoka kwenye media yetu hiyo pendwa lazima zifike.
Kwa hiyo kiufupi, kwa haraka haraka, una kama track ngapi ambazo ukiziachia una uhakika kwamba lazima zitaenda?
Ah, track nyingi, watu watachagua basi. Nachia EP,
Na kwa matarajio yako EP unaweza ukaiachia lini?
EP ijayo kwenye kama Jumatatu Jumapili naweza kuipandisha, ila itaji upload itafika siku. Na maana lazima pia ukipandisha kuna siku unatoa, nitajua siku gani itakuwa imetoka official.
Bana, asante. Mimi nikushukuru sana kwa ujio wako na kwa kuzungumza na Big Boss Media.
Bigi, mimi na kufurahi sana, mmenitafuta. Ila nachoambia mashabiki zangu wanifollow Facebook K Zungu Slaventure, Instagram Kzungu_official, TikTok K Zungu. Ngoma kali sana zinakuja na watu wasikilize hii media. Media ikikutafuta na ikikufuata ujue wewe imeonyesha utu kwako. Kuna wakati lazima vitu viende basi.
Na mimi nasubiri EP ya kuna wakati, kwa hiyo itakapokuwa tayari basi utuambie ili tuweze kufika na kuisikiliza na kuishusha.
One love kaka, mimi naambia watu wasikilize hii redio, washikilia hapa hapa, kila kitu kitakuwa alhamdulillah na Mungu atabless.
Moja ndugu yangu.
Asante sana.